Wamesema, wamesikia na wamekurekodi. Tatizo la waandishi wa habari, habari kubwa inakuwa yangu mie, lakini habari kubwa ni ya huyu. Maana tumekusanyika hapa sisi kwa ajili ya kupata uthibitisho kwamba hapa pametayarishwa kwa ajili ya kupokea wanafunzi baada ya kupokea watu ambao kama hao 426 ni wale ambao wali kwa namna moja au nyingine waligusana na wale waliokuwa wamekutwa wameathirika. Na 418 wametoka nje. Hofu ikawa ni kwamba kama atakuwa kutoka nje amepata ugonjwa, katika siku atakazokaa hapa ugonjwa utajitokeza na hatua zinazostahili zitachukuliwa. Kwa maelezo yake ni kwamba hakuna hata mmoja katika wale 418 waliotoka nje ambaye amekutwa kwamba ana maradhi, wala wale 426 ambao kwa namna moja au nyingine waligusana au walikuwa karibu na wale watu ambao walibainika kwamba wameathirika na maradhi haya ambaye aligundulika kwamba. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba waliokuwepo hapo wote walikuwa salama, inatoa imani kwamba mahali hapa pako salama. Lakini pamoja na hayo, makubaliano yetu ni kwamba lazima wafanye disinfection, na wamefanya, na amefanya mwezi mmoja kutoka sasa, kutoka wamefanya. Kwa hiyo tunaichukua kauli yenu kwamba pako salama. Nataka kuhakikisha tena vijana kwamba pako salama, njooni mkae. Wale tuliowakabidhi wamefanya vile ambavyo tulikubaliana. Basi likitokea la kutokea tutawasiliana.